Watu wangu, watu wangu wa nguvu, watu wangu wa TikTok. Jambo, jambo Kenya. Sasa iko hivi wadau, mnisikize vizuri. Kuna history yenye nimekuwa nikionanga maagent wanapelekana Kuwait na bike riders. Bike riders ama nini ya delivery. Like unaenda pale unafanya kazi ya delivery. Hiyo kazi sio rahisi. Lakini mimi huwa nasikia uchungu saa zile agent anakupeleka unalipa 200,000, 250,000. The cheapest yenye nimeona wa kupelekana na bike riders ni 180. Hiyo kazi sio rahisi, niwaambie ukweli. Lakini sasa niko na good news. Ule rafiki yangu mwenye mnajua tunafanyanga naye kazi anaitwa John Rizi amepata tenda ama contract ya kupelekana bike riders Kuwait. So mimi na John Rizi tukaongea, nikaambia John Rizi usikuwe kama wale maagent wengine. Sitasema mtu jina, sitasema agent yote jina. Nikamwambia tu usikuwe mtu wa tamaa. Hiyo kazi wewe mwenyewe unajua sio rahisi. So tuka negotiate na yeye ikafika mpaka wapi? 85. Just imagine. 85K. Si kama tunaelewana, ndio commission John Rizi anadai ndio akupeleke kazi ya Kuwait 85K. Na unalipa 20K commitment fee, ile ngine visa ikitoka ndio utamaliza. Alafu hapo katikati kuna vitu ma 1 2 yenye wewe mwenyewe itabidi nini. Kwa mfano ameniambia Kuwait 85K after visa, also note that medical and embassy stamp is on the candidate. So wewe kuna vitu vingine utalipia lipia hapo kama hizo za embassy stamp na mambo na medical. Medical wewe mwenyewe unajipeleka na hiyo nini, I think si pesa mingi. Lakini mjue ya kwamba commission yake ni 85K peke yake. So fanya hivi, nataka tufanye vile tulifanyanga siku ile. Unakumbuka wakati tulipeleka watu ya nini Dubai, watu wa construction, wale tuliwapeleka on loan. Kuna ile pesa walikuwa wamenitumia, mimi mwenyewe nilikaa nayo, sikutumia John. Kwa hivyo kama utani approach mimi, unataka mimi sasa mimi na wewe tufanye kazi na wewe, so utanitumia hiyo 20K, mimi nitakaa nayo, sitatumia John mpaka visa itoke. Visa ikitoka, wewe utengeneze hizo pesa nyingine tu ready tu, visa tu ikitoka tu nakuambia utume ile nyingine tumalizie. Lakini ndio process yako ianze, itabidi umenitumia 20K, mimi nikae nayo mpaka John afanye mambo yake tu kwa kivyake, bora tu umenitumia tu 20. Nitapigia John simu nimwambie nimeshapata pesa 20,000 ya mtu fulani, ndio mimi niko nayo hapa. Na John kama last time tunakumbuka tu mpaka tukapeleka tu mpaka airport na mlishuhudia. So hizi mara ya kwanza mimi na John kufanya kazi, ni mtu mimi namtrust. Of course mimi siwezi fanya kazi na agent mwenye anascam wa Kenya. Si mnajua hivyo wa Kenya, watu wangu. Siwezi thubutu. So mimi nikiamua kufanya kazi na agent fulani nafanya naye mpaka tunaanza mpaka tulimaliza. Tulianza ile ya Dubai on loan, ingawaje ilikaa ni kama imekaa sana miezi 3 hivi, at long last walienda. Si mliona? Yeah. So changamkeni wadau. So iko hivi, acha sasa niwaambie breakdown kidogo hapa. Inasema age ni from 22 to 35, hiyo ya bike riders ya Kuwait. Age ni 22 to 35 na wanataka 100. Yaani alipata tenda mzuri my friend. Wanataka 100. Requirements ni passport yako, passport photo na DL. Basic salary ni 130. Si hiyo inaitwa KD, pesa ya huko KD. So mnaelewa KD ni nini? Unajua mtu mwingine atasema 130K, hapana. Wewe. 130 KD, alafu kuna food allowance ya 20 KD. Unaona? So total inakuja 150 KD.
So wewe piga hesabu ya nini ya huko, tutajua hiyo ni salary ya 150 ni ngapi Kenyan money. Sijui 1 KD inakuanga almost like one something kama ni ngapi. Ndio pesa ya Kuwait iko juu. Yeah. Lakini ukisha convert hiyo unaweza pata, sitaki ni case. Nyinyi watu mnajua tu hiyo 150 KD ni ngapi. Halafu accommodation kawaida provided by the company, medical insurance provided as per the Kuwait regulations, contract ni ya 3 years. Nimeshawaambia about the commitment fee ya 20K. So kuna wale watu labda unaona like you trust John. Sisemi ati John mtu mbaya. Unaweza fanya tu kazi na unaweza mtumia 20K kwa John direct, lakini umwambie tu ni Mr. Naf ndiye amenituma. Unaona? Unaweza mtumia tu hiyo 20K John na umwambie tu ni Mr. Naf ndiye amefanya nini? Ndiye amekutuma, ndiye ajue ni mimi ndio nimekutuma. Lakini kuna wale labda unataka mimi na wewe, it's like mimi nikae kama guarantor wako. Unaelewa? So hiyo pia utanitumia 20K mimi nitaongea na John nimwambie tu John ndio nani amenitumia pesa, anza kazi. So ile vitu ninahitaji kutoka kwako ni passport, passport photo na hiyo DL. Peke yake tu. Imagine commission ya 85K. Mimi najua maagent wenye wanapelekana hii nini ya bike riders wanalipisha 200,000, wengine hata mpaka hata elfu 250 huko. Imagine. Niwaambie kuna maagent wenye hawana tamaa ya pesa bana, mkafikirianga ati kuna watu wazuri bana hii Kenya bana. So watu wangu changamkeni, hiyo habari ndio hiyo. Sitaki baadaye mkuje mseme, "Oh, Mr. Nav hukutuambia, I wish ungetuambia." Nishawaambia mapema. Haya.